Naam, tuelekee sasa upande wa afya, na leo tunaangalia upande wa afya kwa watoto juu ya ongezeko la changamoto ya kuota nyama za pua. Ongezeko hili limeendelea kuwa ni changamoto kubwa kwa wazazi, lakini tunaelezwa sasa hivi watoto 4 kati ya 10 ambao wapo chini ya umri wa miaka 6 wanakutwa na changamoto hii. Tumefikaje hapa na tunawezaje kuwakinga watoto hawa? Matibabu yapo vipi? Basi tunakupa nafasi ya kufahamu hii leo, na mwenzangu Goodluck Paul tayari yupo na daktari.
Naam, ni tatizo ambalo kitaalamu hujulikana kama adenoids. Ni tishu ambazo ziko nyuma ya pua karibu na koo ambazo zinasaidia kupambana na maambukizi kwa watoto wadogo, lakini zinaweza kuwa na changamoto za kiafya wakati zinapovimba au kukua kupita kiasi. Na tutapata nafasi ambayo daktari atafafanua kwa kina zaidi ikiwa tumeona kesi kama hizi zikiongezeka ama zikiripotiwa zaidi miongoni mwa watoto. Dr. Edwin Walyomo atatufafanulia kwa kina. Dr. karibu sana.
Asante sana.
Karibu kwenye matangazo yetu, tunafurahi kuwa na wewe. Labda tuambie tu tunapozungumzia tatizo la adenoids ama nyama za pua, unaweza kutufafanulia hapa kitaalamu ni nini hasa?
Asante, nashukuru sana. Okay. Adenoid ni nyama ambazo ziko nyuma ya pua.
Yeah.
Pua unaona matundu mawili yanapofungua kwa nyuma, kuna sehemu ambayo nyama inaitwa adenoid na zina kazi maalum.
Mm.
Adenoid ni tishu ambazo ziko kwa ajili ya kinga. Adenoid na tonsil ni kitu kimoja, ziko zimeumbwa kwa ajili ya kusaidia kinga, especially mtoto anapokuwa mdogo, zinasaidia kumpa kinga mpaka anapokuwa amefika miaka kama 3 4, tishu nyingine zinaongezeka kumsaidia.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa kwa nini zinakuwa? Zinakuwa mara nyingi, sababu kubwa sana ni infection. Infection, mtoto akiwa exposed na infection mara kwa mara, maambukizo, especially maambukizo ya mafua, ukoo, masikio, kama kinga, tezi za kinga zinakuwa zinaongezeka size, na wakati mwingine zinafika size ambayo haziwezi kushrink kurudi nyuma, kwa pale ndo zinaanza kuleta effect.
Mm. Ndio. Mm.
Na wakati mwingine kwa sababu ya allergy, watoto wanaozaliwa kwenye family ya allergy au exposure ambayo inamsababisha mtoto apate allergy especially ya pua mara kwa mara, zinavyofight kupambana na allergy zinakuwa ni kama mtu anafanya mazoezi, muscles zinakuwa bwana, ndio zinavyotokea adenoid.
Ndio. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Sawa sawa. Na kwa nini inaonekana inawakumba sana watoto?
Watoto wadogo kinga yao ya mwili wanapozaliwa inakuwa ndogo tofauti na mkubwa. Kwa hiyo na kwa sababu ya udogo wa kinga wanakuwa rahisi sana kupata maambukizi. Umeona? Wanakuwa rahisi sana kupata maambukizi kuliko wakubwa, na wanategemea zaidi adenoid na hizi tezi zilizokuwa maeneo ya huku shingo kwa ajili ya kufight, tofauti na mkubwa ambaye anakuwa na tezi nyingi kwenye kifua kila mahali. Kwa hiyo kutokana na utegemezi huo unasababisha kila anapopata infection zenyewe lazima zikue. Ile kupanuka ni kwamba zina fight, zinatengeneza kinga zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unakuta watoto zinakuja mara nyingi sana. Alafu vile vile watoto nafasi yao ya pua ile ni ndogo sana.
Mm.
Kwa hiyo zikikua kidogo tu zinaanza kuleta dalili tofauti na mkubwa inavyokuwa.
Zinaziba. Naam.
Sawa, tunaelezwa kwamba tafiti zilizofanyika zinaeleza kwamba zaidi ya 60% ya watoto wenyewe wanaumwa mafua mara kwa mara, walivyopelekwa hospitali wamekutwa na maambukizi ya nyama za pua, ambapo ya kuvimba kwa nyama za pua ambako awali haikuwa hivi, na tunaelezwa kwamba watoto 4 hadi 10 sasa hivi wanafanyiwa operesheni. Imekuwaje tumefika hapa? Nini ambacho kimechangia miaka hivi karibuni?
Kuna sababu nyingi, sio kwamba kuna kitu kibaya kimetokea, pengine wingi wa wataalamu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo wataalamu wengi wanakuwa rahisi kugundua na kutoa diagnosis. Yaani wataalamu mfano wa masikio, pua na koo wameongezeka hivi karibuni, lakini miaka ya nyuma ENTs, mimi nimeanza kufanya kazi kama ENT.
Mm. ENT. Ambao ni pamoja na wewe.
Mimi nimeanza kufanya kazi kama ENT mwaka 2001.
Yeah.
Lakini wakati huo tulikuwa ENT wa 8 Tanzania nzima.
Oh.
Kwa hiyo tumekuja kuongezeka wanane Tanzania nzima.
Kwa ulikuwa wewe kati ya ENT, yani madaktari bingwa wa masikio, pua na koo.
Wanane tu. Pua na koo. Tulikuwa wanane, lakini kuanzia 2010 kuja huku limekuwa na ongezeko kubwa.
Mm-mm.
Kwa hiyo maana yake wagonjwa watoto kama walikuwa wakionwa hata diagnosis haijui. Mpaka sasa hivi bado kuna confusion. Wazazi wengi wakija akisema mtoto ana nyama za pua, wanakuwa wanaangalia hapa puani.
Mm.
Anachungulia anasema unaona nyama hii, mtoto halali vizuri, Kama kuna moja nilikuwa naiona hapa. Anasema mtoto halali vizuri kwa sababu ana nyama za pua, unaona? Lakini sio hiyo ambayo inamsumbua mtoto. Hiyo unaiona hapo kwenye screen ni nyama ambayo kila mtu anayo. Lakini kuna wakati kwa sababu ya allergy ina expand alafu inapungua. Nyama za pua zenyewe zinakuwa nyuma. Kwa kupata correct diagnosis lazima uwe unajua.
Ndio.
Na mara nyingi diagnosis yake tunajua kwa dalili. Mtoto anakuwa na koroma, analala mdomo wazi, anapata infection mara kwa mara za kifua, anapoteza hamu ya kula, kukua kwake kunakuwa sio kuzuri kwa sababu anavolala na struggle kupata hewa, na mtoto anahitaji kupata hewa ya kutosha ili development ya ubongo iwe vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ubongo haukui vizuri, wengine wanakuwa dull na kwa vitu kama hivyo.
Kwa njia pekee daktari ni upasuaji ama kuna namna nyingine ambayo anaweza akatibiwa bila
Kwa kuna njia nyingi, kuna njia nyingi. Sasa baada ya kugundua inategemea umeigundua kwenye stage gani, nayo ina stage. Ukigundua stage za awali sio lazima uipasue. Kuna dawa unaweza kutumia, lakini cha muhimu kwanza ni kuprevent, kuhakikisha mtoto anatunzwa katika malezi ambayo hapati infection za mara kwa mara.
Yeah.
Zuia usipate infection mara kwa mara. Kama mtoto ana allergy, anapata matibabu sahihi ya allergy. Kwa hiyo ukishazipata sasa, daktari akishazicheki, itategemea na size na kiasi gani zimembana. Anaweza, kuna sisi tunaita medical treatment, anaweza kuanza na dawa
Yeah.
kuhakikisha kwamba ame clear infection, na kuna dawa za spray ambazo anaweza kutumia akatoa na endelea kufanya follow up. Kama zikiwa ndogo zina shrink, mtoto anakuwa vizuri.
Umesema wazazi wazuie watoto wasipate maambukizi mara kwa mara. Wanazuia vipi na ni maambukizi gani?
Mara nyingi maambukizi yanategemea na exposure. Tunajua mazingira anaishi mtoto. Mtoto immunity yake sio, kwa hiyo kumexpose, mfano kumchukua mtoto kuweka kwenye magrupu ya watu, mtu unaona anaenda na mtoto mdogo kwenye mikutano, mtoto mdogo ambao kuna watu wengi, yani mkusanyiko wingi wa watu, wanasema usimweke
Kwenye mikutano.
Sherehe, atalala tu
sherehe, na mwana anajua
Wengine kwenye mikutano ya kampeni wanaenda na watoto.
chini hapo.
mtoto ukimwacha hapa atatembea chini, ataokota chochote. Hewa anayovuta inakuwa iko contaminated na immunity yake ndogo. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ya kumsaidia kiwandani na mtoto, na lishe pia.
Na mwingine anafanya kazi kiwandani anaenda na mtoto.
Mlishe mtoto vizuri, vyakula ambavyo vitajenga immunity yake vitamsaidia asipate hivi.
Kuna wengine wanasema kwamba dawa hii ya mafua ya matone kwa watoto zinachangia hizi nyama za pua kukua.
Sasa kuna dawa za matone ziko za aina nyingi.
Ndio.
Kuna dawa ya matone ambayo inaitwa Otrivin au Ephedrine. Hiyo kazi yake ni kusaidia pua zikibana kama hivyo na allergy kufungua, lakini temporary kwa muda mfupi. Na matumizi yake na siku maalum. Ukitumia mwisho siku 5 unatakiwa usiendelee.
Yeah.
Ukitumia zaidi inasababisha inaitwa rebound congestion. Yaani pua zinabana zaidi ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo zile hata kama mtoto alikuwa na adenoid kidogo na huku pua mbele zikibana, unaona inachangia ile hali ya mtoto kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo unatakiwa utumie kwa muda maalum unaotakiwa, sio utumie tu kila siku.
Tunatakiwa utumie, usizidishe siku 5.
Siku 5 mara nyingi ndo maximum.
Hata kama hajapona.
Zile za matone. Sasa hapo ile sio dawa kwa ajili ya hiyo. Dawa sahihi kwa ajili ya kupunguza adenoid ni spray, inaitwa labda fluticasone spray, ambayo unaweza kutumia hata miezi 3 mfululizo. Sio ile ya matone. Ya matone iko fast, lakini ina limitation ya siku za kutumia. Ile nyingine steroid unaweza kutumia muda mrefu na hizi zina shrink kidogo kidogo.
Na hizi siku 5 baada ya muda gani? Yaani nisubiri muda gani tena?
Yaani ukishatumia siku 5 unatakiwa uache. Ukiona haija improve baada ya siku 5 ni nzuri kumconsult doctor. Usifanye matibabu nyumbani.
Baada ya mwezi tena ni yani nisubiri tena siku gani?
Usimconsult doctor, sasa angalia sababu ni nini. Kama ni sababu ni allergy, ina maana anatakiwa akupe dawa nyingine zaidi ya matone. Kama ni adenoid, ya change akupe dawa sahihi.
Yeah.
Sio kila dawa inayowekwa puani inasaidia hiyo.
Kama ni inahitaji upasuaji pia ni
Na upasuaji sasa ikizidi, ikiwa imekuwa tuna grade labda 3 1 2 3 4, ikiwa imefika grade ambayo imeanza kumpa complication au inamsumbua mtoto sana kulala, daktari ataangalia, anaweza kuangalia kwa kamera au akafanya x-ray, akiona na kuna measurement tunafanya, tukiona sasa imezidi ndio tunaamua kufanya upasuaji.
Na upasuaji mtoto anapasuliwa pua au inakuwaje?
Na sasa ule upasuaji kama nilivyokuambia zinakuwa nyuma ya matundu haya. Kwa hiyo inapitia mdomoni. Anapewa dawa ya usingizi kupitia mdomoni, inatolewa kupitia mdomoni. Kuna vifaa maalum vya kutoa.
Okay.
Na tuna vifaa vizuri sana vya kufanya kwa uzuri kabisa.
Okay.
Ni kitu ambacho kinafanyika, na kama ulivyosema, karibu kila wiki karibu watoto 10, 15 wanafanyiwa na wataalamu wako wa kutosha ambao wanaweza kufanya hicho.
Na wakifanyiwa hazioti tena.
Inategemea sasa.
Kuna wakati mtoto anaweza kafanyia, kuna age limit. Sisi tunashauri mara nyingi kuanzia miaka 2, 2.5 kuendelea, lakini kuna wakati mtoto anabanwa sana, kuanzia hata miezi 8 unaweza ukatoa. Lakini kuna utoaji wake unatakiwa usizimalize kabisa kwa sababu anazihitaji sana. Kwa hiyo kwa mtoto huyo kuna chances akifika miaka 2 zikarudi tena, lakini sio chance kubwa sana. Lakini ukitoa kwenye miaka 2.5 3 zikitolewa vizuri huwa hazirudi.
Na inaweza kutokea kwa mtu mzima.
Mtu mzima pia inatokea, sio mtoto mdogo. Sababu zile zile ambazo zimesababisha mtoto apate na mtu mzima anaweza kupata, lakini kuna nyongeza kwa mtu mzima.
Yeah.
Hizo infection, allergy, lakini mtu mzima mara nyingi inahusiana na upungufu wa kinga mwilini. Kama ukiwa na kansa, kwa sababu ni tezi zinavimba, wagonjwa wa kupungua kinga kwa sababu yoyote, labda HIV, kansa, kuumwa sana, sukari inakusumbua kila siku, kinga inaenda chini, zinakuwa kama watoto, infection zinakuwa kama kwa watoto.
Infection.
Au mtu anapata matatizo ya sinus kila wakati, pua zinatoa mafua mazito bila kutreat vizuri, inaweza kusababisha ile kinga, zile adenoids zikakuwa kubwa kama za watoto na zinaziba na wanapata dalili kama watoto wanavyopata.
Na zenyewe sasa maanake inabidi utibu the underlying condition, yani kile ambacho kinasababisha.
Yes, lazima uende na underlying condition alafu ndo uende kule.
Madhara ya kuto kupata matibabu mapema mtoto akiwa zimekuwa hizi nyama ni yepi?
Ukiziacha kule ni hatari, kwa sababu location yake ilipokaa imejificha kidogo, na bakteria wanapenda kukaa katika hiyo sehemu. Ni sehemu kama kichumba wamejificha, ni juu. Kwa hiyo wale bakteria wakishakuwa wengi, wengine wanateremka chini. Teremka chini, kuna njia mbele, kuna njia ya hewa, nyuma kuna njia ya chakula. Ikienda kwenye njia ya hewa wanapata maambukizo ya mara kwa mara ya pneumonia, vikohozi visivyoisha. Kwenye njia ya chakula anaenda kuleta disturbance kwenye tumbo, mfumo wa chakula. Watoto wanakuwa hawataki kula, wana lose appetite. Inaweza kaenda kwenye masikio ikasababisha infections za masikio mara kwa mara, ngoma ikatoboka. Unajua sikio liko kwenye kitako cha ubongo, inaweza kapanda hata mpaka kwenye ubongo ikafika. Wanapata matatizo ya sinus mara kwa mara, mafua, yani mtoto hawezi kusoma vizuri, hawezi kukua vizuri kama inavyotakiwa. Na vile vile akilala, kwa sababu ana struggle, anapata oxygen kidogo, development yake ya ubongo, ukuaji inakuwa sio nzuri. Anaweza kuwa mtoto baadaye hata intelligence inashuka, anakuwa afanye vizuri, anaweza kupata matatizo ya kupoteza usikivu vile vile. Na kuleta hata vile vile watoto wengine wanaona kuna watoto wana meno kama ya sungura. Ukiona meno yake ya mbele yamekaa hivi, wengi inakuwa kwa sababu ya kuwa na adenoid kwa muda mrefu. Anavyokuwa mdomo anaacha wazi kila siku, inasababisha ile meno yake yanakuwa tofauti na wengine. Kwa hiyo yote haya yanasababishwa na adenoids.
Sasa kwa mtu mzima, kwa mtu ambaye ana changamoto ya allergy inaweza kawa sababu pia ya kupata
Allergy inaweza, lakini si sana, kwa sababu unajua hawezi kupata, zinakuwa, lakini kupata ile dalili inakuwa kidogo, kwa sababu space yake kule nyuma ni kubwa, ni kubwa, zinaweza zikakuwa kidogo zikamdisturb, lakini sio kama mtoto mdogo.
space tayari ni kubwa. Ila tezi nyingine kwa mfano ambazo ziko sehemu nyingine zinaweza zikakua pia.
Zinaweza zikakua, lakini sasa kwa sababu ana tezi nyingi huwezi kuziona kama inavyokuwa mtoto. Nyingi zinakuwa ziko active.
Yeah. Okay. Nashukuru sana daktari, asante sana kwa kuzungumza nasi na kutupa ufafanuzi.
Asante sana. Shukrani sana.
Nimefurahi kusikia kwamba daktari alikuwa mwaka 2008 alikuwa miongoni mwa ENT 8 nchi nzima.
Asante sana. Nane nchi nzima.
Sasa hivi daktari inawezekana wakawa wako maelfu ya ENT.
Sasa hivi wako 110.
Hata 1000 hawajafika manake nchi nzima.
110 nchi nzima. Serikali inajitahidi kuweka pressure kwenye hospitali ya mikoa, wilaya, kuwatawanya. Sasa hivi yani services ziko sehemu nyingi.
Kwa hata vijana
Na ndio maana hata diagnosis zinakuwa nyingi, kwa sababu wengi wataalamu wapo wanajua. Zamani walikuwa wanatibiwa tofauti.
Kwa hata vijana ambao wanasoma udaktari sasa hivi unawashauri kwamba ni sehemu ambayo pia inahitaji bado wataalamu wa kutosha.
Wataalamu wanahitajika kutosha, na wengi wanakuja, tunafurahi. Wanakuja wengi, tunafurahi sana. Tunashukuru kwamba serikali ina sponsor, watu wanakuja kujitibu, kusoma na wananchi wanapata matibabu vizuri.
Dr. Lyomo, nakushukuru sana. Asante kuzungumza nasi.
Asante sana, shukrani sana.
Asante sana. Ni Dr. Edwin Lyomo ambaye ni daktari bingwa wa masikio, pua na koo ama kitaalamu akiitwa ENT. Tukizungumza naye kuhusiana na kuongezeka kwa changamoto hiyo ya nyama za pua hasa kwa watoto.